Ikiwa imepita siku 5 tangu maadhimisho ya siku ya saratani duniani, huku kukiibuka kwa wimbi kubwa la vijana kwa sasa wa kike na wa kiume kugundulika kuwa na saratani ya utumbo mpana ambayo husababishwa na matumizi makubwa ya tumbaku, pombe na kupungua kwa mazoezi. AyoTV imempata rais wa madaktari wa saratani nchini Dr. Jerry Ndumbaro ambaye ametueleza matumizi ya pombe, tumbaku na kutofanya mazoezi huchangia kwa wingi vijana kupata saratani ya aina hii kwa miaka 10 ya karibuni, na kuwataka wabadili mtindo wa maisha wanayokwenda nayo kwa sasa, lakini pia wawe wanakwenda kupima mara kwa mara kujua afya zao. Madaktari hao wataalamu wa kutibu magonjwa ya kansa wapo katika kikao jijini Dar es Salaam cha kubadilishana uzoefu na kuongeza ujuzi jinsi ya kutibu wagonjwa kwa kumpatia matibabu sahihi kuanzia kwenye vipimo mpaka kupata nafuu na kumpunguzia gharama za matibabu mgonjwa.
Mkutano wetu tumeuita Choose Wisely Tanzania 2023, ukiwa na lengo kwamba daktari au mtendaji kazi wa afya anatakiwa ahakikishe anachagua matibabu sahihi kwa mgonjwa wake, ikiwemo kuanzia kwenye vipimo, matibabu na njia zozote ambazo zitamsaidia mgonjwa aweze kupata nafuu katika ugonjwa wake. Pia ipunguze ile tunaita gharama kwa huyu mgonjwa. Kwa hiyo matibabu yawe sahihi, lakini kwa muda huo huo kuhakikisha gharama kwa huyu mgonjwa inapungua, ambayo tunaita financial toxicity.
Hali ya kansa kwa sasa nchini mnaionaje kama madaktari?
Kwa sasa hivi Tanzania, saratani ni ugonjwa unaoongoza namba 2 baada ya magonjwa ya moyo katika vifo kwa Tanzania. Pia hiyo takwimu ni ya dunia, inaonyesha pia magonjwa ya saratani ni baada ya magonjwa ya moyo, yenyewe ndio yanaongozwa kwa vifo vingi duniani pia. Kwa Tanzania, saratani inaongoza ni ya tunaita cervical cancer au saratani ya shingo ya kizazi. Hii inachukua karibia asilimia 33 au 34 ya wagonjwa wote ambao tunawapata. Saratani hii inafuatiwa na saratani ya titi au matiti, breast cancer, ambayo ni karibia asilimia 16 ya wagonjwa wote wa Tanzania. Na baada ya hapo kwa wanaume tunao saratani inaongoza kama mnavyofahamu ni ya saratani ya tezi dume, ikifuatiwa na saratani ya koo. Baada ya saratani ya koo kuna saratani ya utumbo, utumbo mpana tunaita. Hii saratani ya utumbo mpana imeonekana katika miaka ya karibuni imeongezeka kwa kasi sana ukilinganisha na miaka 10 iliyopita, na inasababisha au imeonekana kwamba inachangiwa sana na ubadilikaji wa aina ya mitindo wa maisha ambayo vijana au jamii kwa ujumla imebadili, kuanzia aina ya vyakula tunavyokula, pia kuto kufanya mazoezi kumepelekea kukua kwa kasi sana hii saratani ya utumbo mpana. Na ni kwa wote wanawake na wanaume. Na pia katika hii saratani ya utumbo mpana imeonekana kwamba matumizi ya tumbaku na pombe pamoja na ulaji mbaya pamoja na kupungua kwa mazoezi imeonekana kwamba kwa wanawake na wanaume kumeongeza kiasi cha hii idadi ya watu wanaougua hii saratani. Na mbaya zaidi, katika kipindi cha karibuni imeonekana vijana wa chini ya miaka 30, yani kuanzia miaka 25 na kuendelea, wanapata wengi sana hii saratani ya utumbo mpana ambayo tunaita colorectal cancer.
Na sana sana labda mmegundua ni kansa hizi kuna watu ambao zaidi au mikoa kadhaa ambayo watu wanapata zaidi?
Tafiti bado zinaendelea kuonyesha maeneo gani ambayo yana saratani zaidi, lakini bado hatujaweza kusema wapi moja kwa moja kuna wagonjwa wengi wa saratani. Kanda ya Ziwa, kwa sababu kuna idadi kubwa ya watu, Na pia ina reflect au inaonyesha kwenye idadi ya wagonjwa wetu hasa tunaopata katika hizi taasisi zetu kama Ocean Road pamoja na Bugando, idadi kubwa ya hao wagonjwa, lakini inaweza ikawa imetokana na idadi kubwa ya population ya kanda ya Ziwa.
Na vipi hali sasa ya madaktari? Maana nyinyi ndio mnaosaidia kutibu mnatosheleza?
Kwa sasa ndio maana tunataka tuhimize vijana wasome masomo ya sayansi na pia wasome hizi fani za udaktari, kwa sababu idadi ya madaktari bado iko chini. Ujuzi wa afya wa mapema inaweza ikapelekea haya magonjwa yakagundulika mapema na kutibika mapema. Mfano, saratani ya shingo ya kizazi, tunashauri wakina mama waende kufanya uchunguzi huu katika vituo vya afya ambavyo viko karibia nchi nzima Tanzania, na huu uchunguzi unafanywa bure tu kabisa, wakafanya uchunguzi, na tunashauri kila mwaka at least mara moja au yameweza kufanya huo uchunguzi. Na pia tunashauri kwenye saratani ya titi, mama atapoenda kufanyiwa uchunguzi wa hii saratani ya shingo ya kizazi atafundishwa mwenyewe jinsi gani ya kujiangalia titi lake kila mwezi, kuhakikisha kama au kuchunguza kama kutakuwa na aina yoyote ya uvimbe, ambapo akiona aina yoyote ya uvimbe ataripoti kwa mtumishi wa afya ili aweze kuhakiki na kuangalia kama kuna tatizo lolote la saratani. Na kwa kina baba kwenye saratani ya tezi dume, sasa hivi tunapima na yenyewe karibia maeneo yote, vituo vyote vya afya, na sasa hivi tunapima kwa njia ya damu. Baba anaenda pale kwenye kituo cha afya, anatoa damu yake, inaangaliwa kama kuna chembe chembe zozote au kuna dalili yoyote ya saratani ya tezi dume.